Thank you, thank you. Kwa majina naitwa Calvins na hapa niko live na mzee kutoka Jacaranda, si ndio?
Yes.
Ya, kwa majina tu alafu tuambie unaitwa nani?
Yes, mimi naitwa Ruto ambaye nimeokoka. Ruto mwenye amekombolewa, sio Ruto ule mwingine.
Ya.
Majina yangu.
Amesema anaitwa Ruto mwenye ameokoka, si ndio? Okay, Ruto. Hapa niko upande wa Jacaranda.
Yes.
Na upande wa Jacaranda tunajua Babu Owino ndio mwenye inasema kani Mwenye ground.
Ground.
Sasa kati ya Babu Owino na Sakaja, unaona we kama mwana Kenya ama mkaji wa Nairobi, kati ya Babu Owino na Sakaja unaona nani anaweza kuwa president?
President ama governor?
Oh, yeah. Sorry, governor, yeah.
Oh, mtu mwenye anaweza kuwa governor ni Sakaja.
Sababu gani?
Sakaja bado ako na umaarufu kidogo, kwa sababu at least kuna kazi amefanya yako kidogo kidogo, hata kama hajafanya kazi ituridhishe, lakini kuna kazi ambayo amesaidia mtu ambaye amepeleka mtoto shule. Kuna programu ya chakula. Hii programu ya chakula kitambo Wakenya mnajua vile maisha ni magumu hapa Nairobi, kupata kibarua ni shida sana. So ilikuwa ukienda kibarua mpaka tena utafute kitu ambacho utapikia mtoto asubuhi mapema, unaamka saa 10 za usiku unapikia mtoto chakula, anabeba anaenda nayo shule. So hiyo ndio kitu ambacho Sakaja anaweza pita nayo.
Na si unajua hata pia Babu Owino pia amefanya kazi. Si hata wewe pia unajua tu Babu Owino amefanya kazi na Embakasi East, yeye ndio kusema hapa Nairobi mzima. Kwa hizi MP zote ni yeye ndio the best, yeye ndio anafanya, yani yeye ndio anafanya kazi hata kuliko hata governor. Uko na maoni gani hapo?
Hapo siwezi jua sana kwa sababu mimi najua yenyewe Babu Owino ni kiongozi, siwezi mdharau sana, ni kiongozi. Kuna kazi yenye amefanya kadiri ya uwezo wake, lakini huwezi linganisha. Unajua yeye alikuwa tu na Embakasi peke yake, lakini Sakaja ako Nairobi mzima, so kuna advantage kubwa hapo. Kuna Sakaja ndio ako na kazi kubwa kuliko Babu Owino, so mimi naweza sema Sakaja amefanya kazi.
So inamaanisha Sakaja ni two term ama one term?
Sakaja ni two term, Ni two term kwa sababu watu wote, watu wenye walipeleka watoto shule kama sisi tutampigia kura kwa sababu tulikuwa tunapeleka tu shilingi 5 peke yake tu, mtoto anasoma.
Two term.
Mtoto hata mkilala na njaa, hata ukienda kwa mjengo ukikosa pesa, ukikosa kupata chochote kwa mjengo, ukuje kwa nyumba, huyo mtoto asubuhi ataamuka na aende shule, au unaogesha, unampea vitabu, anaenda shule, ataenda kukula huko. Kwa hivyo wamefanya kazi.
Okay. Aha. Bwana Ruto, tena niko na swali.
Yes.
Hii mambo ya about Raila, Raila amekuwa kitrend so long eti mara kumgonjwa, mara sijui nini, eti oh, hayuko hapa Kenya sijui ni unaweza sema, yani ni maoni gani unaweza ambia tu watu wa Kenya? Ni mgonjwa ama ni propaganda tu ndo watu wanasema?
Hiyo kitu tulikuwa tunataka sana kwa sababu mahali yako kama ni mgonjwa na kama anaongea kidogo, tulikuwa tunataka kama yeye ni mzima ajitokeze hata aongee kidogo kwa media, aongee kidogo ndio tujue sasa ako mzima, kwa sababu tuseme hivyo hii Kenya kuna wakati hata Moi alikufa tulifichwa, tulikuwa tunaambiwa tu Moi ni mgonjwa, lakini kumbe alikufa kitambo.
Yeah. Serious.
So isiyo hiyo ni hiyo game yenye tumeanza kuchezewa, baadaye tuambie tu kweli kama huyu mzee ako hai ama amekufa.
So kama we mwenyewe we unashuku ni kama amekufa kimaoni yako?
Siwezi shuku sana hivyo, lakini mahali na shuku kidogo, sijawahi muona akijitokeza, kwa sababu mgonjwa hata akigonjeka, hata akiwa amewekwa kwa bed, hata akiwa hali mahututi, pole anaongea kidogo, si vyombo vya habari vinamulika tu, anasema ndio huyu, ndio huyu ako hapa, mnamuona, ndio huyu, hata anaongea kidogo, hata kama hana nguvu ya kuongea, anaongea na sauti kambali tujue kiongozi ni mzima.
Okay. Ruto, Bado tu niko na wewe tu. Kati ya unaona tuko na opposition na tuko na the government. Unaona? Sasa hapo kwa opposition tumeona yani kuna ma serious game wanacheza wao kama wale opposition, si ndio? Na ukiona broad based government pia ni kama wamejipanga. Wewe unaonaje kama we mtu wa mkaaji wa Nairobi, unaonaje? Unaona kama hii opposition itatoa Ruto, itapeleka Ruto nyumbani ama hii ni mchezo tu ndo wako nayo?
Mimi naweza sema opposition ni watu wengi na government hii iko na watu, inaongozwa na watu wawili peke yake. Inaongozwa na Ruto na Raila. Mimi
Hebu tulia. Umesema government inaongozwa na watu wawili, nani na nani?
na watu wawili, Raila na Ruto.
Raila na Ruto.
Lakini opposition ni iko na watu wengi. So hapo ndio hawa jamaa wako na uwezo wa kupeleka hawa watu wawili nyumbani asubuhi na mapema, tukiungana pamoja.
Raila akiungana na opposition ama Sielewi.
Hata Hata kama Raila ataungana na Ruto, waungane na watu wawili na hawa wenye wamebaki wote tuungane pamoja, hawa watu wawili hawatatushinda, wataenda nyumbani. Tutawapeleka nyumbani.
Utawezana na Ruto? Ukumbuke, usisahau ujue eti huyu Ruto ndiye alipea Uhuru kiti tena yeye mwenyewe akapata kiti, unaona? Sasa huwezi sema eti kutoa Ruto ni rahisi. Kutoa Ruto naye ni ngumu, si ndio? Kulingana na wewe, kutoa Ruto ni ngumu ama
Ruto kumtoa ni rahisi sana. Kwanza ikiwa tu bahati mbaya Raila akufwe, eh? Ruto ajue aanze kufunga vitu zake mapema mapema, kwa sababu sasa mtu mwenye amemshikilia ni huyo tu peke yake. Watu wote walikataa Ruto, mtu mwenye anashikilia tu Ruto ni Raila peke yake, Raila peke yake.
Ni Raila peke yake. Na si unaona Nyanza wanasema ni two term, Coastal ni two term, hizi region zote zinasema two term. Nini peke Mount Kenya tu ndo wanasema ni one term. Ama wewe unaonaje?
Pana kaunti mingi zinasema two term, na wewe vile wewe hujui. Nini Western kuna two term, kuna one term huko Peke yake.
Western. Western.
Western. Ukienda yani kila mahali ni vile tu watu hawajui, hata hapa, hata kila mahali, hata hapa Nairobi one term.
Watu wanasema One term.
One term. Unaona? So mimi ningesema hivi, kama itakuwa bahati mbaya Raila akufe, Ruto sasa, wale wenye wanasemanga two term kama watu wa Nyanza hawatapigia Ruto kura. Sasa Ruto atakuwa atapoteza sasa kila kitu. Hiyo ndio maoni yangu.
Okay, thank you. Your number one channel Kenya News TV kama kawaida. Na hapa tulikuwa na mkaaji wa Nairobi mwenye anatoka Jacaranda, si ndio?
Jacaranda.
Ni Ruto. Wewe umesema vizuri ni two term.
At one term.
Oh, one term, sorry. One term. Na umesema governor ni Sakaja
Gavana ni Sakaja asubuhi na mapema.
Kama kawaida. Okay. Haya, asanteni sana. Haya.